Libya imefunga mipaka yake upande wa kusini baada ya kujitokeza wasiwasi wa kuongezeka kwa hali mbaya ya usalama. Lengo ni kupunguza kumiminika kwa wahamiaji haramu na bidhaa katika mpaka wa nchi hiyo. Mazishi ya watu wawili waliouawa kwa kupigwa risasi huko Connecticut nchini Marekani yamefanyika. Watoto 20 na watu wazima 6 walifariki dunia baada ya mtu mmoja kufyatua risasi kwenye shule yao huko Newton siku ya Ijumaa. Naam, raia wa Equatorial Guinea wanatakiwa kuwa miongoni mwa watu waliotajiri kabisa duniani, lakini sivyo. Hii ni kwa sababu mapato yanayoingia nchini humo kutokana na mauzo ya mafuta hayawafikii. Rais wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambaye ameitawala kwa muda wa miaka 30, Theodore Obiang, amekanusha madai ya wachunguzi wa kimataifa wanaosema anaiba mabilioni ya fedha za umma. Peter Musembi ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Hii ni barabara mpya katikati mwa msitu, haitumiki sana, utadhani ni barabara isiyokwenda popote, lakini inaishia kwenye mji unaokuwa ndani ya msitu. Ni mji mkuu wa Equatorial Guinea, Oyala. Miradi mingi inaendelea, mahoteli ya kifahari na uwanja mkubwa wa kucheza golf. Yote haya ni katika nchi ambapo walio wengi ni fukara wanaoishi maisha ya chini kabisa. Equatorial Guinea imetawaliwa kidikteta na Teodoro Obiang. Familia yake imekuwa inalaumiwa kwa ufisadi mkubwa. Mwanawe rais huyo Teodorin anaishi maisha ya kifahari na serikali ya Ufaransa imepiga tanji mali zake zenye thamani ya euro milioni 100. Utajiri wao unatokana na mafuta na gesi, Equatorial Guinea ikiwa ndio mzalishaji wa tatu kwa wingi kusini mwa jangwa la Sahara. Uzalishaji unaendeshwa na makampuni ya Marekani na wachunguzi katika serikali ya Marekani wamekuwa wanahoji utajiri huo. Hakuna raia wa Guinea mwenye uwezo wa kuzungumzia fedha zinazochukuliwa na familia ya rais kwa kuhofia maisha yao au kuuliza swali lolote. Lakini Rais Obiang mwenye umri wa miaka 70 ameambia BBC hana nia yoyote ya kustaafu karibuni.
Si llevo mucho tiempo
Nimekuwa madarakani kwa muda mrefu kwa sababu nina ridhaa ya wananchi.
popular,
Ni wananchi wanaoamua, na ni kutokana na kazi njema ninayofanya wananishukuru kwa kunipigia kura.
porque existe la alternativa.
Ni machweo ya jua katika mji wa Oyala ulioko msituni. Kuna fursa ya nchi hii kutajirika sana kutokana na mafuta, lakini utajiri unaporwa na uongozi. Peter Musembi, BBC.
Naam, hatimaye fumbo limefumbuliwa. Mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanakandanda bora wa Afrika amejulikana. Hatimaye fumbo hilo ni mwanakandanda huyo si mwingine ni Chris Katongo. Imejulikana baada ya mchuano mkali wa kuyapigia kura majina matano ya wacheza kabumbu hodari wa Afrika na nahodha wa timu ya taifa ya Zambia Chris Katongo ndiye mshindi wa tuzo hiyo mwaka huu.
This will mean a lot, I think, for the young ones who are coming, young players, for the national team coming.
Hii ina maana kubwa kwa vijana wadogo wanaochipukia, wachezaji chipukizi kwa timu ya taifa wanaoinukia.
This is the opportunity whereby they can look up to me and try to achieve more of what.
Hii ni nafasi nzuri, wanaweza.